Mwaka jana kituo hiki cha afya kilikuwa na majengo machache, lakini kwa sasa kina hadhi ya kuitwa kituo cha afya, kituo ambacho kitaendelea kumsema rais siku zote atakapokuwa madarakani na baada ya kuacha madaraka yake. Lakini pia ni washukuru wakuu wetu wa uongozi wa UWT Taifa kwa kuona kwamba ni muhimu kuwa na siku, wakatenga siku ya wiki ya wanawake kitaifa ambayo leo hii tunaiadhimisha kiwilaya. Walitambua umuhimu wa mwanamke na thamani ya mwanamke, na sisi wanawake tunaweza kusema kwamba ni sehemu ya familia, ni sehemu ya jamii, na hivyo leo tumeamua kuonyesha kwa matendo na sio kwa maneno, kama dhana ya rais wetu anavyosema hapa kazi tu, amefanya kwa matendo na sisi tunapaswa kumuenzi kwa matendo. Ndio maana leo tumekuwepo katika kituo hiki cha Usa River kuhakikisha kwamba tunaionyesha jamii ya Meru na nje ya Meru kwamba tunamuunga rais wetu mkono kwa matendo. Lakini niseme tu kwamba haya rais aliyoyafanya ni mambo ambayo ataendelea kumsema si Tanzania tu na Afrika pamoja na nchi zote na duniani kote, ataendelea kusemwa kwa kazi nzuri na kwa matendo mazuri anayofanya. Cha msingi tuendelee kumuunga mkono hasa madaktari na wahudumu wote wa afya kwa kuhakikisha kwamba wanafanya kazi kwa uadilifu na uweledi wa hali ya juu, kuhakikisha kwamba wanamuunga rais wetu mkono ili serikali yetu isiendelee kutukanwa, lakini serikali yetu ikaendelee kuinuliwa zaidi na zaidi. Ombi langu kwa serikali yangu, kwa halmashauri yangu ya Meru, mazingira ya hospitali yetu au kituo chetu cha afya yanaridhisha kwa sehemu kubwa sana, na mkurugenzi aliyekuwepo alishaanza utaratibu, ndugu yetu Kazeri alishaanza utaratibu wa kuita wadau kwa ajili ya ujenzi wa ukuta. Hivyo basi nimuombe mkurugenzi, Mheshimiwa DC pamoja na wadau afya kwenye wilaya yetu ya Meru. Tunao wadau wengi wapenda maendeleo na watu wanaojali afya za jamii. Waendelee kuzungumza nao ili kuhakikisha basi hospitali yetu au kituo chetu cha afya kinawekwa ndani ya ukuta. Nikiamini kabisa baada ya kushirikisha wadau wengi sana watalipokea, na naamini kwa muda mfupi sana, maana wapo walipo wananisikia, watalifanyia kazi na baada ya muda hospitali yetu itakuwa ndani ya ukuta.
Tumejaribu kupitia wamama wengi wanatuambia kwamba huduma sasa hivi ni nzuri, wanawake wanajifungua kwa upendo na amani, hakuna tena ile kusukumwa sukumwa kama miezi ya miaka ya nyuma. Sasa hivi wanawake wakija tu hapa wanapokelewa vizuri kwa sababu mazingira nayo yanaruhusu. Niipongeze sana serikali ya awamu ya 5 kwa kazi nzuri iliyoifanya katika kituo hiki cha Usa River, kinaonekana kama hospitali ya mkoa. Hakika tutaendelea kumwenzi Mheshimiwa Rais wetu kwa kazi nzuri aliyoifanya hapa. Lakini niwaombe wananchi wa wilaya ya Meru waje hapa kituoni wakatibiwe, kwa sababu huduma za hapa ni nzuri, wala wasiende mbali kwenye mahospitali ya kulipia. Waje hapa kwenye kituo chetu cha Usa River, kinatoa huduma nzuri kwa ajili ya wananchi wetu wa wilaya ya Meru. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wanawake wa kata ya Usa River kwa jinsi ambavyo wamejitokeza kwa ajili ya kuja kufanya zoezi hili. Tumefanya usafi wa mtaro, tumefagia, tumedeki maeneo mbalimbali. Hakika nawapongezeni sana na washukuruni sana. Tuendelee kushikamana na baadaye tutaenda kwenye mkutano wa hadhara ambao ndo huo tutazungumzia malengo haswa ya wiki ya UWT kila mwaka tunaosherekea mwezi wa 9 tarehe 28 mwezi wa 9 mpaka tarehe 4 mwezi wa 10. Niwashukuruni sana viongozi wote, lakini sisi tumeona kwamba hatutaweza kuja mikono mitupu. Tuliwaambia wakina mama kila mmoja aje na chochote katika tutakapokuja kuwaona hao wakina mama wenzetu, na wengi wamekuja na mafuta na sabuni kwa ajili ya kuwagaia wamama wajawazito pamoja na odi za watoto ili waweze kupata chochote kile kwa ajili ya siku ya wanawake ya UWT kiwilaya ya Meru.
Changamoto ambayo inatukabili sana ni kuhusu swala la ulinzi, hasa tukiongelea uzio. Kituo chetu hakina uzio na inatupa changamoto kwa sababu watu wanaweza kuingia kupitia sehemu yoyote ambayo si rasmi. Kwa hiyo tunadhani tukiona uzio angalau tunaweza hata kudhibiti uingiaji na utokaji wa watu na usalama, tuwe kuhakikisha usalama wa wagonjwa wetu pamoja na mali zilizopo ndani.
Na unadhani katika hili mliwahi kupata changamoto yoyote inayotokana na kutokuwepo kwa uzio?
Ni kweli kwa sababu kunakuwa na usumbufu wagonjwa au watu binafsi ambao si wagonjwa wanakuwa wanapita wakikatiza eneo hili wakitokea sehemu mbalimbali kutokana na kutokuwa na uzio. Ni swala la muda kwa sababu tayari ipo kwenye mpango. Ni swala ambalo tayari ipo kwenye mpango, kwa hiyo siwezi kusema ni lini, lakini tayari ipo kwenye mpango, ipo kwenye plan. Kwa hiyo nasubiri tu utekelezaji.